Kutwaa uongozi wa taifa hili, akisema yeye yuko tayari kupigania kiti hicho bila usaidizi wa mtu yoyote. Ruto ameyasema hayo akiwa katika kaunti ya Kakamega, kama anavyotuarifu Mike Kaguongo.
Akizungumza katika uga wa shule ya msingi ya Malava, kaunti ya Kakamega, wakati wa hafla ya harambee kusaidia kanisa la Marafiki eneo hilo, naibu rais amewataka wapinzani wake kuonyesha miradi ya maendeleo waliowafanyia wananchi wakati wa uongozi wao. Ruto akionekana kuelekeza makali yake kwa muungano wa kisiasa unaopangiwa kati ya Musalia Mudavadi, Gideon Moi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula.
Maneno ni rahisi, kila mtu akuje kwa wananchi na track record yake. Wewe umejenga reli, wewe barabara ulisaidia kujenga gani? Wewe ulisaidia stima kuunganisha ikafika wapi? Wewe ulisaidia shule ikafika wapi? Alafu sasa useme ile utafanya tukienda mbele, watu wataangalia kweli amefanya hii ikafika hapa.
Viongozi wa kisiasa walioshiriki hafla hiyo aidha wakimpigia debe naibu wa rais kwa azma yake ya urais ifikapo mwaka ujao.
Mimi ningependa hao watu ambao wanatafuta urais uwalinganisha na naibu wa rais wakati huu Ruto, muone kwa hao watu wote nani amewahi kuwa karibu na nyinyi. Mtapata ya kuwa mtu ambaye tumekuwa tukimuona kila mara, ikiwa fundraising ya kanisa, ikiwa mambo ya maendeleo aina gani, amekuwa nani?
Hata hivyo, wamedinda kusema iwapo wanaunga au kupinga mchakato wa BBI na kuwataka wanaosukuma gurudumu la BBI kuwapa Wakenya nafasi ya kuamua hatima yao bila kulazimishwa.
Mimi nimeshasema hatupingi na wala hatuungi mkono, lakini kazi kwako wewe hasla katika taifa letu la Kenya.
Viongozi hao hata hivyo wanashikilia kwamba BBI haikuwa mojawapo ya ajenda kuu za serikali ya Jubilee.
Kama wana Jubilee, BBI haikuwa ajenda yetu, na sisi hatungekuwa na shida na BBI, lakini yale maneno yanafanyika around BBI inatushutua, kwa sababu haraka iko wapi hapa? Haraka iko wapi? Mbona lazima hii iwe?
Kadhalika wamewakosoa wabunge wanaopanga kupeleka mswada wa kupinga matumizi ya neno hasla. Kinara wa ODM Raila Odinga hivi majuzi alipendekeza kuondolewa kwa mswada huo. Ruto amekuwa akijipigia debe kwa uchaguzi mkuu ujao, huku akisisitiza kwamba habanduki kutoka serikalini.
Njela waweke njela za kutosha za kufunga mahasla, sababu sisi hatubanduki.
Washakula milioni 2 2 hawa, na sisi tunangoja zetu, ama vipi?
Ningependa kuambia Speaker of the National Assembly of Kenya kwamba hebu pitisheni hiyo sheria haraka.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.